Good morning, everyone. It's your boy Man_T again. Yeah, so guys, it's very early in the morning huku Lamu Island na actually niko beach. Nimekuja zoezi. But I wanna show you my first impression. Nimepatana na mbuzi zimekufa, so I don't know kama zimekufa ndani ya bahari ama ni ile wakati wa Idi watu walichinja wakashiba then wakaamua kuzitupa. Unaona? So actually hapa hivi naangalia nikiona they are supposed to be three, but nimeona mbili, ingine ni mguu iko kando tu peke yake. Let me show you. Hii hapa ni mguu ya kwanza, like imekatwa. Hiyo pale ni mbuzi ya kwanza and we have ingine iko hapa hivi. Actually zimeshiba maji, sijui kaa zilikufa ndani ya maji ama ni watu walichinja wakakula wakashiba wakatupa. Anyway, let's explore. Leo tunakuja na more details. So guys, as you can see, yenye inaenda huko, that speedboat, and we have this one slowly one wanaita 15. The reason wanaita 15 ni iko polepole. Ushanielewa mwanangu? Yeah, so nilikuwa na kamzoezi guys, but so let's explore kwanza. I show you something, kitu yenye sijawahi waambia, I have to tell you kwanza. After that tutaona nini tutakama across nyingine. Alright. Yeah, so guys, I want to tell you something, eh? Difference between ya kuna hizi boat zingine sijui zinaitwa za fiber and we have another one ile ina like kabisa timber, like mbao. Unaona? Yeah, so I'll just show you in a bit. This is how it looks like in Mandarin. Olololufe. This is crazy. This is pro much. Oh baby. Change. Wow. Yeah, so guys, let's just walk mpaka huko hivyo mbele, then I think nitapata boti yenye nita explain more about the difference between hiyo ya fiber and timber. Watu wa Lamu wanasemaga fiber, supposed to be fiber ama fiber, I don't know. So let's check it out about yenye tutaifafanua vizuri. Wow. I'm so surprised kwamba kuna boti paka ya polisi, as you can see hapo mbele imeandikwa police, but ni kama haifanyi kazi juu nimeiona hapa hivi for long. Arara. Nimeiona for long police hapo ameandika P2. Ni P2 yenye nafikiria ama ni P2 gani? Eh? Ni P2 ya police 2 ama ni P2 yenye mademu mnatumia? Yeah, so guys, hapa hivi I think hii imevunjika, so utapata kuelewa ya fiber vile inakaa. Fiber au fiber. Unaona ndani haina mbao, it's like iko na something like, yani mbao ni kichache zenye zinashikashika, then hii ya juu ndo inaitwa Fiber ama vipi? Yani inakuwa tayari like iko nzuri ni nini, siwezi eleza vizuri but you already know. Acha sasa tutafute the real sasa timber yenye unaona tu mbao completely, ndio hivyo vile inakaa. Let's try to find moja. Na guys, hapa hivi tunafaa kuwa challenge hapa mazee. We are supposed to have a challenge hapa hivi. Hapa tunafaa tuweke mtu tatu, tuna hang hapa hivi ama vipi? Let me try. How many minutes? How many minutes? Hapa nikipata mtu tatu hapa, nataka tuweke challenge. Tuone mwenye atashuka wa mwisho ni nani. Yeah. Yeah, so guys, and another thing guys, hii yenye imejengwa hapa hivi, it's somehow seme tunaweza iita bridge sababu maji yakijaa high tides yanakuja mpaka huku juu, so maybe kuna watu wanataka kusafiri, huwezi kanyaga maji, so hii itakusaidia kufika kule mbele upande boti. So let's just walk mpaka kule mbele tuone vile kunakaa. Actually sasa hii maji ni kidogo, so kama unavyoona kuna ingine imekwama hapa hivi. So acha tutembee mpaka kule mbele afu tuone vile kunakaa. Actually guys, kuna video yangu yenye nilikuwa nikitravel from ilikuwa ni Lamu to Mombasa. Nilikamna hapa hivi, nikapanda hapa hivi, nikaenda hadi pale, nikapata boat, nikasepa. Ama vipi? Kuna kale kadogi pale vile kamesettle. Acha tuone kama kanaweza tusikiza tuka. Kazuri nako. Come. Ah, huyo amesusa. Hey, tuendeni zetu. Nimezoom sana ama rada ni gani? Yeah, so guys, finally tuko hapa. Na ukiangalia chini guys, unaona vile hiyo design imejengwa. Ni miti hiyo. I think this is hardwood eh. Kitu ni ngumu sana kuoza. So ukikuja hapa hivi, kama hutaki kusubiri kule jetty, you just come hapa hivi, unasubiri boti ikikam, whether it's Mokowe imetoka hivyo, unaenda Lamu ndani, sababu kama for example umekuja na gari from Mombasa, Malindi, Mpeketoni, anywhere, Malindi, tuseme Watamu, any place, alafu umekuja na gari, lazima utoke na huko ukamu hivi. Kazini yangu alikuwa anasema nimuonyeshe, so unaenda huko kwote, you go straight, unapotea. Hii ni Lamu Island pia as you can see, but now sasa kuingililia sasa from utaka ufike Lamu town, Unafaa uende na hapo, unapotea mambele. Na huko kuna unaona miti the other side, hiyo ni Lamu Island. Ziko mingi, kuna huko Lamu Island, sijui kuna Takwa, wherever. Sijui mingi but nishaifika the other side. So naweza eleza hii tunaihitaji hii, I don't know. I think hii ni ya kusave mtu maybe like kama boti imepata accident, you just go pale hivyo karibu, kama uko karibu na kama pia unajua kuswim, so unaweza enda pale hivyo ukaingia ndani. Ni kama nyumba ile, I think unaingia unakaa pale unapiga mkono, wewe watu wengi, then utapata usaidizi. Sasa guys, unashuka na hapa hivi tu, boti itakuwa imesimama hapo, itakuwa huko ma area. Sasa guys, acha tuende pale vile mbele nikuonyeshe boti ya full timber vile inakaa. Kama vipi? Hiyo sijaonyesha, nimeonyesha ya fiber. Fiber or fiber? What's the good pronunciation? Fiber or fiber? Utajua wewe uta pronounce vipi. Actually boti yenyewe ndio hii hapa. Acha tushuke tu chini then nitaonyesha. But I think iko ndani ya maji. Alright. Yeah, so guys, unaangalia vile fiber vile inakaa. Actually iko na seats ndani. I think this haitumiki. So hivyo ndo boti zinakaa. It's come here. Unaona? Hii ni mbao tupu. This is how it looks like. Hebu tuangalie ndani. You just see somehow like meza. Unaona ni mbao tu. Lakini zile zingine ziko design kwamba wewe utaona the difference. That's the difference. Sio kama mmeona. Twende zetu mambele mbele. Na, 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 na. Akona mguu mmoja. Oh. We are walking along the beach. Nakumbuka kitambo I used to come up hivi every morning na kuja zoezi. Lakini leo ni wakati wa baridi, kumenyesha mvua, kuna watu sasa wamejikunja. Watu sasa wamejikunja, hataki kuamka manzee. Wake up. Get out of that comfort zone manze. So guys, acha tufike paka pale mwisho. I relax. I do some stretch. Ni stretch kidogo, nipige some push-ups, I jog a little bit, then I go back home. Because actually saizi guys ni saa 2 and I have a lot to do. Kuanzia hiyo time yote mpaka ifike kitu kama saa 9, saa 10, then pia niingie mboka. So I'm a hustler tuseme. I'm a hustler. Oh, sijui kwa nini boti inakaa hivi. Yaani iko na mashimo ama inafanywa repair, I don't know. Na, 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 na. Kitunusi. I think in the basements zangu. Yeah, so guys, nita relax hapa hivi for like 20 minutes, 10 minutes, nifanye jogging nini, what I used to do kila siku, then I will connect with you in a bit. Yeah, I'm done. So let's go back home. Yeah, so guys, let's keep going, man. Let's try out.
How many seconds? How many minutes? Let's try. 1, 2, 3. Let's go. It's okay. I think that's 2 minutes, not less than 2 minutes. Let me know in the comment section. I think I need someone up hivi. Yeah. Yeah, thank you guys for watching, manze. Time to sign out. Peace out, man.